Katika listi ya wasanii ambao walikuwepo kwenye Mlipuko wa Furaha Festival ndani ya Sumbawanga katika viwanja vya Nelson Mandela, alikuwepo ni Rose Muhando, Boaz Danken, Miriam Mauki, bila kumsahau Julia Wilkanda, ambapo walikuwepo wanaamsha pale kwenye stage. Sasa hii ni show ya kwake Boaz Danken, nataka utazame angalau kwa ufupi tu uangalie vibe likoje. Boaz mwenyewe kwanza alidata na wanangu wa Sumbawanga. Hebu sikia kidogo afu tazame kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye stage na wanangu ambao wako pale chini sasa ambao wanaamsha. Tazama hapo uone, afu comment hapo chini niambie Boaz Danken na Miriam Mauki, lakini bila kumsahau Julia Wilkanda na Rose Muhando, ni nani alikuwa anaamsha zaidi? Let's go.
Bana, watu walikuwa wengi sana na vibe lilikuwa kubwa sana. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa James Modeste.
James Okay.
Modeste.
Umelionaje vibe la Boaz Danken pale?
Kweli nimefurahia sana sana tena sana zaidi.
Kwenye wasanii, list ya wasanii ambao wapo kwenye Furaha Festival, ulitegemea kwamba Boaz ataperform kama leo?
Yaani sikutegemea kabisa kiukweli. Yaani nimefurahia sana kumuona pale.
Naitwa Pasco Amedeo Luka.
Pasco, naona ulikuwepo pale unasherehekea pia, lakini pia ulikuwepo kwenye maombezi ya Johannes. Kwanza tuangalie burudani ambayo imetokea hapa ya ndugu yetu Boaz Danken, umeionaje?
Nimeona iko vizuri.
Umefurahia?
Nimefurahia sana.
Ulikuwa na vibe, ulikuwepo pale mbele, unaitwa nani?
Naitwa Clinton Christopher.
Umelionaje vibe la leo la Boaz Danken?
Vibe la leo lilikuwa nzuri kabisa, linafaa.
Linafaa.
Ndio.
Kwa katika wasanii ambao wameperform leo ni msanii gani ambao umemkubali zaidi?
Nimemkubali sana Boaz.
Boaz, asante. Bana, asante sana. Bana, mimi nadhani nimalize. Watu ndio wameshaondoka. Kwa hiyo usikose kusubscribe, usiache kusubscribe na kucomment, kulike kwenye video zetu zote ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Inaitwa SOS Adventure. Sisi tunamaliza hivyo. Furaha Festival 2024. Boom.